Baada ya kusikiliza historia kidogo, huyu ni muda wa kutangaza rasmi sasa wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano ndio ambao wanachukuliwa. Lakini kabla ya kutangaza, tungependa kupata neno kutoka kwa kiongozi wetu wa maimamu, na mimi nikiwa kama imamu na maimamu wenzangu wakiwa hapa na mashehe zetu, tungeweza kumpa nafasi hii shehe wetu Sheikh Jamal Saleh aweze kutufikishia mawili matatu sawa na harakati ya leo insha Allah. Acha tumpe fursa kidogo. Ni mzee wetu wa hekima sana na ana mengi ya kuweza kutuelimisha kwayo insha Allah. Acha tumkaribishe shekhe wetu Sheikh Jamal Saleh hapa mbele kwa uchache, angalau ana mengi, lakini kuna yale anaweza akatupa ya muhimu insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mwenyekiti wa nchi hii na majukwenu, waheshimiwa mashekhe na maimamu kwenye jukwaa hilo, waheshimiwa ambaye mmefanya kazi kubwa ya kufuatilia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinavyosomwa, ambayo ndiyo lajna ya tahkim, waheshimiwa vijana ambao mmechangia kheri hizi kuwa zinarushwa, wale ambao wako nje ya mabahari huko wakazifuatilia kupitia mitandao, waheshimiwa mliohudhuria, mabibi na mabwana, kila mmoja sawa na heshima yake, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nianze neno langu kwa kupongeza washindani wote kwa ujumla, pamoja na baadhi ya vizingiti ambavyo vinakwenda vinawakabili. Niwapongeze wote, mumefanya vizuri, wote mumefanya vizuri. Kuna changamoto nyingi zinawakabili, tuache kuzitaja zote, lakini moja ameiashiria shekhe wangu hapa katika lajna ya tahkim, aliashiria kitu ambacho ni muhimu sana. Anaweza fika mshindani hapa kwenye kiti amehifadhi, alhamdulillah. Si kazi nyepesi mtu kukaa mbele akatazamwa na macho zaidi ya maelfu ya macho ya watu yanamtazama, si kazi nyepesi. Halafu mwenye hayo hayo macho, kuna kile ambacho kimeashiriwa katika mafunzo yetu. Alipita kijana mshindani wa Cibitoke hapa, kama sijasahau jina, anaitwa Idi. Nikifuatilia katika masala wamepewa, alisoma baadhi ya aya ndani ya suratu Yusuf. Mzee Yakubu anawaambia vijana wake waliposafiri wanakwenda kule, Yusuf yupo, aliwaambia wanangu, kabla ya kuondoka, sikilizeni nikuhusieni. Ya baniya la tadkhulu min babi wahidin wadkhulu min abwabi mutafarriqa, mkifika kule msiingie nyie wote kwenye mlango mmoja, lakini gaweni milango, sambaeni, ingieni kwenye milango tofauti. Wanazuoni wa tafsiri wakasema pia kijicho kimo ndani yake. Hawa ni watoto wa mzee mmoja, vijana wametimiza masharti yote ya wanamume, wanaweza kufatishwa jicho, jicho likawasibu. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu hapa jicho likawa limemsibu, maskini amehifadhi, lakini mambo yakampenya, ye mwenyewe akajiuliza kwa nini. Niwapongeze, asiseme kwa nini, lakini nyote mmefanya vizuri. Na alimaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza akasema, hii Qur'an watu wamegawika, yuko anaisoma na yuko mahir katika kuisoma, anaogelea, anakwenda anateleza kwenye Qur'an, na yuko mwingine yatatata fihi, anakwenda na sita sita ndani ya Qur'an, lakini ana moyo wa kujua Qur'an. Wote mtume akawa amewabashiria kheri. Kwa hiyo nyote alhamdulillah mmefanya vizuri, na hasa changamoto kwa wale mabinti zetu ambao wameshiriki hapa. Mimi niseme Mwenyezi Mungu akulipeni zaidi na zaidi kheri, kwa sababu ukitazama umri wenu wengi bado ni watoto wa shule.
Bila shaka wana juhudi za ziada. Ukitaka kuona moja ya muujiza wa hii Qur'ani, anaweza kumaliza mtu shahada kubwa ya ukulima. Ukulima amefanya vizuri sana, lakini akakaa mwaka wa kwanza, wa pili hajapata kazi, wa tatu wakimchukua amepata kazi, akaingia ofisini, anamudu kazi yake vizuri, alisoma ukulima. Lakini Qur'ani ukakaa wiki, wiki ya pili hauirejei, Qur'ani inakukimbia, na kila unapoisogelea ndio na yenyewe inakusogelea. Hii ni dalili kuwa vijana waliisogelea Qur'ani mpaka kutusikilizisha mambo mazuri kama haya. Niseme miongoni mwa siku nzuri kwangu mimi binafsi hii siku ya leo. Wallahi, unakaa pale machozi yanakutoka, unatazama vijana wanavyoinani Qur'an na changamoto tulizonazo, machozi yanakutoka. Shukrani zangu pia niseme kwa ndugu yangu Sheikh Zubair, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Wako ambao anaweza kubishiwa hodi kwenye kheri hizo na akaziziwia, kufungua mlango na kuambia linawezekana hilo, njoni tulifanye, ni kumpongeza pia, Mungu amlipe kheri. Lajna nzima ya tahkim ambayo imefanya kazi kubwa sana hapa, alhamdulillah. Wazee Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, akiwemo kiongozi wa lajna ndugu yangu Sheikh Abdul Aziz Ramadhan kwa uadilifu wake mkubwa. Alipita hapa bwana mdogo wa Kibenga, akatangazwa huyu ni kutoka katika kituo cha shekhe anaongoza hiyo tahfidhi pale Kibenga, manake mtoto wake. Mimi nimekaa pale, huyu kijana alikaa. Shekhe alikuwa na kawaida akikosea mtu kasahau, anagonga kengele moja pap, lakini kijana wake aliposahau na kukosea, shekhe aligonga kengele mara tano, pa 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 pa. Nikasema shekhe mwadilifu, manake huyu ndio angezimisha ile kengele labda, na kwa sababu mwanangu huyu kwenye kituo changu, lakini aliigonga zaidi shekhe. Hii ni dalili ya kuwa inshallah tutashuhudia matangazo mazuri sana ambayo yamebeba nini? Yamebeba uadilifu. Mheshimiwa Mufti, nilivyokuwa ninakuja kutoka nyumbani, nilikuja na motisha ya kujua kikombe hiki nakipeleka kwenye komine yangu ya Muha, lakini kadri nilivyokwenda napata nakiona kikombe kinakwenda huku kinarudi huku, kinakwenda Buterere, kinakwenda Kibati, kinakwenda Ngozi, kinarudi huku. Nadhani meza ya maamuzi ina kazi ngumu sana kwa yale ambayo tumeyashuhudia katika kuyatoa maamuzi, lakini niseme vijana wote wamefanya vizuri. Nikimalizia, imetangazwa hapa wafadhili wakubwa wa kitu kama hiki ni ndugu zetu wako ng'ambo huko. Hiki ni kitu kinatuonesha, kinatupa mazingatio makubwa. Miaka ya nyuma alikuwa mtu akiwa Ulaya, basi tutegemee yeye akiteremka hapa likizo ni kutuonesha hereni kwenye sikio, ni kutuonesha suruali inadondoka chini haikukaza vizuri, ni kutuonesha kiato cha ajabu. Kuona vijana wetu, dunia inaelekea mwisho, kuona vijana wetu wako Ulaya halafu wanafuatilia dini yao, hiki ni kitu kwa kweli kinamuonyesha mtu hakuna la kufanya ila kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tena muda wa kupoteza, watu warudie tu kushindana kunako mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niseme hao vijana inshallah Mwenyezi Mungu mmoja wao huo uthibitishe, awakinge na wasiwasi za shaitani,